Vipi mtazamaji wa Galaxi Media? Mambo vipi mtazamaji wa Gala Vibe? Leo ni Jumamosi fulani hivi amazing, tumekutana ndani ya Gala Vibe, tunapiga story, tuna enjoy, tuna refresh mind, namaanisha tunapata vibe as I told you all the time. So, today we have a lot. Ni tofauti na jana. Tunakumbuka jana tulikuwa tuna movie, lakini leo tuna vitu vingi kidogo. Tuna what's hot now, lakini pia most of the time huwa tuna late talk, namaanisha interview, lakini huwa pia tuna fashion forward. Leo bwana, we have a package, lakini tutatumia muda mchache kidogo. Yani tutatumia muda mchache ili nisikuchoshe sana mtazamaji wa Gala Vibe. Endelea kututazama vizuri. Okay, today nimekuja na what hot now, vitu vinavyoendelea mitandaoni. Bwana we, hivi mmemwona video ambazo zinatambaza Lulu Diva pamoja na ex wa taifa? Mnamjua nani? Ex wa taifa anamaanisha Kelvin. Alikuja kwenye harusi ya Jux, tulipata wasaa pia wa kuzungumza naye sisi waandishi wa habari, lakini tulimuuliza maswali ya Hamisa kidogo akawa anayakwepa kwepa fulani hivi, like hataki kuyazungumzia. So it's like watu hawa wapo kwenye mahusiano, kwa sababu peji za udaku zinasema watu hawa wapo kwenye mahusiano na videos zinavyo trend is like they are in deep. Na kuna moja kati ya media ilimpigia Lulu Diva lakini hakupokea simu. Jamani, hivi kweli unaposema wa nini mwingine anasema atampata lini? Hamisa alifanya vitu vingi sana na Kevin. Najua ni moja kati ya couple ambazo zilikuwa zina trend sana mitandaoni kwa couple ya Hamisa pamoja na Kevin, lakini ilikuja ika break up. Kama tunavyojua dada yetu Hamisa alikuwa ni moja kati ya watu ambao akiweka expose tu mitandao, mapenzi yake mitandaoni basi yanavunjika. So tumemwona Lulu Diva pamoja na Kevin. Tutarajie chochote jamani, tutarajie ndoa, si ndio? Tutarajie ndoa, tutarajie chochote kile, Tutarajie na sisi kuwaleta wageni tena hapa, kama walivyokuja wageni wa Priscilla, si ndio? Anyway, ni hilo linalotrend mitandaoni kwa upande wa Lulu, lakini tumeshaiona video ya Gigy pamoja na video ya Gigy pamoja na Anko T. Hebu iangalie kidogo. Okay, unaona hiyo video sasa? Hivi hiyo video unaweza ukasema ni Gigy alipigwa ama ni Anko T ndo alipigwa? Hivi kweli wewe mtoto wa kiume unaweza ukataka kupigana na mwanaume na mwanamke, eh? Lakini pia mmeona hapo Anko T alivyobebwa juu juu. Afu mimi hiyo video nilikuwa naona is like Gigy Money anataka tu kumpa hai Anko T. Kwani kuna ubaya jamani kumpa mtu hai, eh? Lakini Anko T akamjia juu na siku jana aliingia TikTok live na akasema kwamba alimbumunda zaidi Gigy. Lakini video zinatuonyesha, mimi sijaona kama Gigy kapigwa hapo, au nyewe mnasemaje jamani? Anyway, mimi sina upande, nyie ndo mtajaji hapo chini. Tukiachana na hilo, lakini kitu kingine ambacho kina happen kwenye mitandao ya kijamii nahisi nitakizungumzia pia kwenye Fashion Forward ni kaka yetu Juma Jux ametoa shukrani kwa wadada wote waliopendeza, na wamelibeba jambo lake kiukubwa. Of course walituwakilisha vyema, lakini lazima ashukuru kwa wadada, especially kwa wadada ameona wametisha zaidi. Tukiachana na What Hot Now, tuende direct kwenye Fashion Forward, na kwenye Fashion Forward tuanzie hapo hapo kwenye JP 2025. Hivi wewe ukiambiwa mkaka aliyependeza zaidi kwenye JP 2025 utaniambia nani? Tulimuona pale Estokiz na mapembe yake fulani hivi, lakini alikuwa na fori ndani kwenye meno, ni kitu ambacho kimemtrendisha kidogo, naweza nikasema hivyo. Lakini pia tulimuona Mnyakyusa Rayvanny, mmoja kati ya watu ambao walizungumziwa. Tukamuona Kante Wiz akaiwakilisha vyema hip hop. Tukamuona Jay Merod pia alipendeza. Wapo wengi waliopendeza. Mimi nataka komenti yako. Lakini Simba la Masimba Dangote the same alipendeza sana sana. Unajua nini? Fashion sasa hivi imekuwa ni moja kati ya kitu ambacho Watanzania tunakizingatia sana. I think A-list wetu walisemwa sana kwenye upande wa mavazi kwamba hawajui kuvaa, lakini tumeona sasa hivi wa Nigeria ambao ndo tunawaaminia katika upande wa mavazi Afrika nzima wali appreciate kwa Tanzania. So we see kabisa ni kitu ambacho kinazidi kuwa exposed, yani kinazidi kusambaa duniani kama muziki wetu unavyozidi kusambaa, the same fashion. Unajua bwana, kitu usichokijua kwamba tukisambaza mziki wetu kwenda international, kuna vitu vingi vitakuwa. Kuna fashion, kuna movies kama tunavyowaona wa Nigeria kwenye sekta zote wao, the perfect. That is because wanapambana kusambaza sanaa. So ukiwa unapush kitu, you have to focus kwamba kuna kitu kingine utakuja kukipata kwa faida ya kupush muziki. Of course watu wengi walipendeza, utadondosha comment, lakini na wewe uniambie ni nani alipendeza zaidi. Mimi sina la ziada, niite Jojo TZ, tukutane baadaye na kupenda.